Mheshimiwa John Waluke, familia ya mzee Mandan ambaye ametuacha ikiongozwa na mama, kanisa yetu ya Salvation Army na wananchi wote kutoka sehemu hii pamoja na Mount Elgon. Bwana Yesu asifiwe. Kekasta Yesu. Mimi nashukuru sana kukua hapa kwa sababu nimekuja kupeana heshima zangu za mwisho kwa mzee huyu ambaye ametuacha. Amepambana na ile ugonjwa yake, lakini leo hii Mungu amempumzisha, tunamsindikisha. Na mimi nikifika hapa nimekuja kupigia pole mama mjane pamoja na familia yake. Kwa niaba yangu binafsi, familia yangu, naleta rambirambi kwa familia hii na kusema pole sana. Na nimefika hapa pia nimefaidika na neno la Mungu ambayo mchungaji huyu amehubiri. Na mimi na Fred Kapondi tukakubaliana kwamba tulikuwa pia watu ya kusahau, lakini kuanzia leo kwenda mbele hatutasahau. Ni vizuri kukua wa Bwana, tumekubaliana. Na kwa sababu ya heshima hiyo, Biblia inasema hawa wachungaji wanakula kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna siku Mwenyezi Mungu atakuja aweke mikono yake hapo atakula kwa mikono hiyo. Mungu anapitia kwa watu kama sisi. Sasa huyu mchungaji ambaye alihubiri hapa, mimi nitapatia yeye shilingi 10,000 anunue chakula. Alafu na mama mjane nipatie yeye shilingi 50,000. Mungu atujalie sisi wote kwenda mbele. Alafu niwaambie kwamba huyu vile mjumbe wenu amesema alienda huko Yerusalemu. Hata mimi pia nilienda huko Yerusalemu kwa kaburi ya Yesu Kristo. Na kwa vile nilifika kwa kaburi ya Yesu Kristo, kuna kitu moja nilijifundisha huko. Wale ambao wanakaa na wasiwasi kwamba ati kila mtu hii dunia atakufa. Biblia haisemi kwamba kila mtu atakufa. Kuna wale wengine ambao watakuwa hai Yesu akirudi, mimi nikiwemo. Vile Enoch alienda mbinguni akiwa hai on a chariot of fire. Mimi Didmas Wekesa Barasa, siku yenye parapanda italia, mimi ndo nitakuwa nakumbusha watu parapanda imepiga, Yesu wako kwa kiwanja gani. Siwezi kufa saa hii. Kama unafikiria mimi nitakufa saa hii, my friend, mimi siwezi kufa. Vile Biblia inasema kwamba yale ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anafuatilia kutimiza. So wewe mada nienda, lakini mimi kukufuata nitakufuata kama niko hai huko mbele. Jambo yangu ya pili, mimi nikiwa mjumbe wa Kimilili, ni rafiki wenu wa karibu. Mimi siku ikuwa mapenzi yangu kwamba nizaliwe Kimilili, nisizaliwe hapa Sirisia. Hiyo ilikuwa makosa yangu, ilikuwa mpango ya Mwenyezi Mungu. Mama yangu akaacha kuolewa hapa Lwandanyi, akaolewa huko Kimilili, ndio maana mimi nilikuwa mtu ya Kimilili. Lakini kama mama yangu ameolewa hapa ama angeolewa Cheptais, ningekuwa mtu ya Cheptais, ningekuwa mtu ya hapa Lwandanyi. Na vile mumesikia, akili yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile sisi wale ambao tuko karibu na rais wa nchi ya Kenya, ni kwa mimi, Mheshimiwa Waluke huyu, Mheshimiwa Kapondi huyu, sisi wote ni watu ambao tumeokoka. Tumemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na ndio maana Mungu na Yesu Kristo akapatia William Ruto ambaye ni rais wa nchi ya Kenya, akampatia hekima na ujasiri, akatafuta yule mzee mwenye alikuwa anafanyia nyefu nyefu kwa barabara, akanasa yeye. Sasa yeye anafanyia nyefu nyefu kwa serikali ndani pamoja na watu yake. Nchi imetulia, nchi inasonga mbele. Na hata kama mzee mwenyewe Mheshimiwa William Ruto ameenda amenasa yeye, ameleta yeye kwa serikali, sisi kama vijana ya William Ruto ikiwa na Mheshimiwa Kapondi na Mheshimiwa Waluke, tunajua yule mzee in and out. Tunajua yule mzee vile alifanyia Moi, akafanyia Wamalwa kijana. Tunajua ni mzee mwenye ako na wazee wengine kutoka huko Busia ambao wako na tabia mbaya. Unakaribisha mzee kwako nyumbani, anakuja anakunywa chai.
Saa zile wewe unaenda kwa bedroom kutafuta simu, anaomba mama namba yake ya simu. So sisi tumekaa hapo tunachunguza kabisa, hawezi akajaribu kuomba mama namba yake ya simu kama tuko hapo. Akitembea hivi tunachunguza yeye, akitembea hivi tunachunguza yeye. Sasa wale wafuasi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao mlikuwa na wasiwasi kwamba pengine huyu mzee vile amekuja kufanya kazi na sisi atatufanyia ile ambaye alifanyia Moi wakati ya KANU na ile ambaye alijaribu kufanyia Kibaki, hawezi. Sisi tuko chonjo, tuko digital, mahali anapita tunachunguza yeye. Wakisema tuombe, tunafunika tu macho moja, macho mengine tunaangalia yeye vile anatembea. Ndio hii yote tufanye, tusonge mbele. Jambo yangu ya pili, mimi kama mjumbe ya Kimilili juzi nimepitisha mswada huko bunge.